Eti oh, siwezi kuoa masingomaza, mara oh, siwezi kudeti na demu mwenye mtoto. Alokwambia nana na kutaka na hilo tumbo, we na mama mjamzito wote mmefanana maumbo. Alokwambia nana na kutaka na hilo chogo, yani mbele ya wenzako kabisa unaongea utu. We hata aibu kwani hauoni? Hauna pesa unacholingia ni borukoni. We hata aibu kwani hauoni? Usijifanye usikinangalie usoni. Masingoma za bara, masingoma za watamu, masingoma za hatari, sio siri, wanajua mapenzi.
Hey. Sasa wewe Steve na wewe una akili sasa? Wewe una akili zote wewe jamaa wewe? Yaani wewe Steve nje na kuigiza tu. Akili zingine hazipo. Mimi nakwambia ukweli. Yaani wewe umri wako ulionao sasa hivi Steve, ulipaswa uwe wa kwanza kukemea maovu yanayoendelea kwenye jamii. Lakini ndio unakuwa mtu wa kwanza. Unakuwa unatumia umaarufu wako yani kusapoti ubaya na upumbavu unaoendelea mtaani. Unaamini kwa sababu wewe ni maarufu, chochote utakachokiongea watu watakisapoti. Yaani ni mambo haya mbona mlikuwa hamyazungumzii? Mbona mlikuwa hamuimbi hizo nyimbo za masingomaza? Mbona mlikuwa hamuimbi mwanzo? Toka nimeanza kuzungumzia na kupinga uzinzi na uasherati, watu wasizaliane nyumbani, watu wasizalie nyumbani, watu wasikimbie ndoa zao. Na nyie ndo mmeanza kuimba sasa hivi. Eti siwezi kuoa masingoma. Wewe umeoa singomaza wewe? Eh? Yaani nyie kwa sababu ya umaarufu mlionao, mnaamini ya kwamba mkisema chochote watu watasapoti. Yaani mnatumia umaarufu wenu kupata pesa, lakini mkiwa mnaangamiza watu. Mnasapoti ujinga na upumbavu. Yaani wewe ni mtu mkubwa lakini akili huna. Sasa wewe unasapoti nini hapa? Unasapoti nini? Baada wewe ndio uwe mtu wa kwanza, umeshakuwa mtu mzima na mindevu lakini akili sijui umepeleka wapi. Uwe mtu wa kwanza kuimba nyimbo za kukataza mambo kama hayo, lakini wewe unaimba nyimbo ya kukubaliana na mambo kama hayo. Nataka niwaambie leo, ma content creator wote, wewe ni content creator ama mtu yoyote ambaye unatumia mtandao wowote, iwe TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, sijui Twitter. Kwenye akaunti yako una watu kuanzia sijui 1000, elfu ngapi mpaka milioni 3, milioni 8, sijui milioni ngapi. Hao watu ambao uko nao kwenye akaunti wanakifata kile unachokifundisha. Yaani kwa mfano, kwenye akaunti yako una watu 10,000. Halafu contact zako ambazo unatengenezaga unasema mume wako akichiti na wewe chiti. Sijui zalia nyumbani, kama una nyege lala hata na mume wa mtu, tembea na wababa. Unawaambia watu hivyo. Mimi ninawaambia ma content creator wote leo, kuanzia leo mkae mkilijua hili. Kama una watu wengi kwenye akaunti yako, alafu contact zako ambazo huaga unaongea ni contact za kuwapoteza watu na zinawasababishia wanaingia jehanamu. Kaa ukijua wewe mbinguni huendi. Kuna watu mna watu wengi kwenye akaunti zenu, lakini mambo mnaowafundisha hao watu ni mambo ya hovyo. Una watu 10,000, watu 10,000, yani kwa kuwatazama hivi mtandaoni unaona kama ni wachache, lakini watu 10,000 ni wengi sana. Una watu 5,000, watu 1,000. Haya, wengine mna watu milioni 3, milioni 4, sijui laki ngapi uko nao. Alafu kwenye hiyo account contact zako ambazo unatengenezaga ni contact za hovyo, za kusapoti ushoga, za kusapoti uzinzi, za kusapoti uasherati, za kusapoti nyeto, za kusapoti kujichua, za kusapoti kuvunja ndoa. Mimi ninakwambia leo, wewe ambao unatengeneza hizo contact na hao watu ambao wamekufollow, hao watu 10,000, watu 100,000, watu 300,000, sijui watu milioni 2, wote hao unawapeleka jehanamu wewe, na utaenda kujibu siku ya kiyama, kwa sababu hao watu wamekufollow, yani wamekubaliana na unachokifanya. Ni kama muhuri au mkataba wamesaini ya kwamba unachokifanya ni kweli. Kama mimi hapa nilipo, ninapinga wanawake kuzalia nyumbani, ninapinga wanawake kuondoka kwenye ndoa, ninawaambia watulie kwenye ndoa zao, ninawaambia msizalie nyumbani, ninawakataza, ninawaambia msikubali kulala na wanaume kabla hawajawaoa. Mpaka sasa hivi wako watu milioni 1 kwenye akaunti ya TikTok wamenifollow. Inamaanisha wamesupport ninachokifanya kwamba ni sahihi. Ninavyokataza uzinzi wamekubaliana na mimi. Lakini wewe uko na watu unasupport uzinzi, unasupport uasherati. Nakwambia leo wewe ambaye uko na watu kwenye akaunti yako, halafu unaongea mambo ya hovyo yanayosupportI watu kwenda jehanamu, utakuja kujibu. Una watu milioni ngapi kwenye akaunti? Ukiposti video moja inaangaliwa na watu mpaka milioni ngapi? Inaangaliwa na watu 300,000, inaangaliwa na watu 10,000. Hao watu wanaoangalia hiyo video unawapoteza wewe. Sasa hivi wachungaji wana washirika wachache, lakini watu wa mitandaoni ndo wako na watu wengi. Mchungaji kwenye kanisa lake yuko na watu 200, yuko na watu sijui wangapi, yuko na watu 500. Lakini